Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online, na leo hii tuko na mgeni wetu kabisa, atajitambulisha kwa majina yake na tutenda na mengine. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana, vipi huko?
Ah, fresh fresh. Unaishi wapi zaidi sana?
Ya, mi niko USA, state ya Nashville, Tennessee.
Na jina lako unaitwa nani na pia unajishughulisha na nini zaidi sana?
Ya, mi naitwa Vincent, lakini kwa jina la career yangu ambayo nafanya au naitwa VISTAR the Genius.
VISTAR the Genius.
Na najishughulisha sana na mziki.
Oh, okay, vizuri sana VISTAR. Na lini ambayo ulianza kuimba na ukajikuta kwenye mziki zaidi sana?
Ya, labda naweza nikaelezea kama sijui kama itakuwa kwa ufupi au kwa urefu, ila kusema ukweli mimi nilianza kuimba toka niko shule.
Ndio.
Nilikuwa niko shule, ni kipindi ambacho nilikuwa niko Afrika, sio Marekani.
Ndio.
Kipindi ambacho niko Afrika kuna jamaa fulani ambayo alikuwa rafiki yangu pia. So alikuwa anaimba hip hop, akawa anaimba hip hop, so alikuwa na zile nia za kuweza kuwa na mtu ambaye anaweza akawa anamsindikiza kama mtu wa R&B.
Ndio.
So akawa anataka kutesti like hata sauti yangu inaweza ikawa vipi kwa uimbaji.
Ndio.
Yeah, so ilitokea siku moja tulikuwa tunaingia sehemu, akawa anaimba cover ya hip hop yake. So alivyokuwa anaimba cover ya hip hop yake yani niliweza kuingiza jambo fulani, japokuwa nilikuwa sijategemea huenda labda naweza nikaingiza kwenye mambo anayoimba.
Ndio.
So nikawa yani nikaimba kitu fulani alafu akawa anapenda. So akawa yani akanishawishi sana nikaweza kupenda mziki na nikaingia kwenye mazoezi ya kuweza kufanya mziki. Ila pia nilikuwa nafanya, yani nilikuwa naimba ile mziki like msanii fulani akiimba mziki nilikuwa naweza kuenjoy sana, alafu nikaimba hivyo hivyo.
Ndio.
Kuna marafiki zangu ambao walikuwa wananiambia eti kwamba da, yani ukiwa unaimba mziki, yani ukiwa unaimba mziki wa fulani, yani uwaga na enjoy sana sauti yako.
Ndio.
So ilifikia siku moja nikaanza kutamani na mimi niweze kusikia mziki wa kwangu tofauti na hii ambayo nakuwaga naimba imba, huenda labda nikiimba ya Alikiba yani au nikiimba msanii fulani ambaye yupo maarufu. Sikupendelea sana hivyo, yani nilipendelea siku moja nianze kusikia miziki ya kwangu, then nijikeep busy niandike mziki siku moja na mimi nijisikie huu ni mziki wangu na mimi ndio nimeandika mimi.
Ndio.
So tulivyokuja USA nilifika hapa sikukuwa na uhakika huenda labda naweza nikaingia kwenye game ya mziki, kwa sababu nilitoka Afrika, game ambayo nilikuwa sanaa ambayo nilikuwa naifanya sana, japokuwa mziki nilikuwa naupenda kipo hivyo, nilishawishiwa alafu nikawa napenda, na pia nilikuwa naimba hivyo hivyo tu kuimba kama cover nini, lakini sikukuwa najua kwa kwamba ni kipaji ambacho naweza nikajifanya nacho busy nini.
Ndio. Ndio.
So tulivyofika USA niliweza kuingia tena kwenye mambo ya igizo.
Ya igizo, ndio.
Nilivyoingia kwenye mambo ya igizo, yani nilikuja kugundua yani igizo yani siendani nayo sana.
Ndio.
So mtu ambaye nilikuwa nafanya naye igizo, kwa sababu alikuwa ameshajua kwa kwamba na uwezo pia wa kuimba, sababu nilikuwa bado niko mgeni sana Marekani, akaweza kunielekeza fanya hivi, fanya hivi mwanangu, hivi tuingie studio, vitu kama hivyo. Nikaanza kuingia studio ya nikajikuta naanza kufanya mziki na nimekuwa kwenye game ya mziki moja kwa moja.
Ndio. Oh, vizuri.
Lakini mziki nimeanza zamani sana, toka niko Afrika ndo nimeanza, yani nimeanza kujifunza kuandika mziki toka niko Afrika kabisa, na ikaa ndani ya nyumba nachukua paper naanza kuandika mziki.
Ndio.
Nilianza toka Afrika.
Na pia Afrika kama Afrika uliwahi kurekodi nyimbo kwenye studio au vipi zaidi sana? Na pia changamoto gani ambazo zenyewe ulizipata ambako ulianzaga, kwa sababu unajua wazazi wa Afrika walisemaga aje, walipokeagaje zaidi sana wewe kujikita kwenye mziki na kuanza kuandika nyimbo zako zenyewe, na uliendaga kwenye studio au hapana?
Mimi niseme kwamba niliweza kwenda kwenye studio kama nilivyokuambia hapo awali. Nilienda kwenye studio, huyo jamaa ambaye nilikuwa naye alikuwa ashakuwa tayari na management ambayo aliweza kufurahia kazi yake, iliweza kutufanya twende studio tutoe ngoma fulani. Alikuwa anasema ni ngoma, alikuwa anatupatia idea ya ngoma fulani.
Ndio.
Hivyo nilikuwa niko darasa, nilikuwa niko yani nilikuwa niko secondary kama nataka kumaliza maliza shule. Nikaingia studio tukaweza kurekodi, lakini hiyo nyimbo Kutoka kwa sababu jamaa langu bahati mbaya aliweza kupewa sumu.
Oh, pole sana.
Aliweza kupewa sumu, so matatizo ikawa inatusonga sote nini.
Ndio.
Akawa na umaumwa nini, yani vitu havikuenda sawa. So kitu kingine ambacho kilikuwa kigumu ni ile upande wa changamoto, yani wangu
Ndio. Walikuwa wakubaliani na hicho kitu.
walikuwa wakubaliani na hicho kitu, lakini kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wasiweze kukubaliana na mziki wangu ni kwa sababu walikuwa napenda sana niweze kusoma, na walikuwa wakifikiri kwa kwamba lakini nikiingia kwenye mambo ya usanii nitaweza kuharibika na sitoweza kujifanya ubize na masomo sana.
Ndio.
So kuna kipindi fulani ambacho yani mama yangu aliweza kuniambia mimi, mtu ambaye alikuwa ananipush niingie kwenye vitu kama hivyo alikuwa mjomba wangu, yani mtoto wa mwisho sana kwa yani mtumbo ya mama yangu, mtumbo ya mama yangu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Akawa ananiambia kwamba yani wewe yani unastahili uwe star kabisa, yani uncle, yani unatakiwa ingie. So hiyo ingine ikawa inanipa yani ikawa inanipa shauku ya.
Shauku.
So ikanibidi ni yani nijiingize moja kwa moja, lakini changamoto ambazo nilizipata kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananipeleka sana katika mziki, ambaye alikuwa anaamini kipaji changu, aliweza kupata hayo matatizo, na alipopata hayo matatizo ukaja kutokea hii safari ya kuja huku Marekani.
Ndio.
Unaona? Na nilivyokuja huku Marekani kwa sababu ya kuwa yani kwa sababu nilikuwa na mapenzi sana ya mziki, niliweza kumuelewesha mama yangu, nikaanza kumwambia.
Ndio. Ndio.
Sikuweza kujua kwa kwamba mama yangu ni mtu ambaye anakuwaga na ni mtu ambaye anapenda sauti yangu sana katika uimbaji. Lakini siku moja alinisurprise na akaniambia kwamba yani mimi huwa napenda unavyoimba.
Ndio.
Unaona? Na akawa mpaka sasa hivi yeye ndo anakuaga yani shabiki, yani fans wa kwanza wa muziki wangu anakuaga yeye.
Wow.
Yeah, anakuaga. Yani yeye anakuaga na ishirisho. Japokuwa kambini alikuwa anafanya yani ndo nikaja kujua kwa kwamba alikuwa anataka yani niweze kusoma, alikuwa anajua kwa kwamba like nikifanya muziki nitakuwa muuni.
Wow.
So ikatokea hapa Marekani akaweza kuniruhusu.
Vista. Oh, okay. Ndio. Na kipindi alichokuruhusu mama kuimba, ulitoa nyimbo gani na nyimbo gani uliendea studio kabisa hapa mama ameniruhusu niimbe?
Unaona?
Uliprove kitu gani kwa mama kama unajua kuimba na unaweza?
Ya kipindi alichoniruhusu niimbe, niliweza kuingia studio nikaimba ngoma ya ilikuwa ngoma ya harusi, kwa sababu kakake alikuwa na harusi.
Ndio.
Nikaweza kuandika ngoma ya harusi, akaweza kumwandikia ngoma ya harusi, alafu akampigia kaka yake simu, mi ngoma ya mtoto wangu nataka ipigwe huko, kwa sababu aliweza kuipenda.
Nina nini?
Na ndo hapo na mimi niliweza kuamini kwa kwamba sitoweza kuacha mziki, kwa sababu cha kwanza wazazi wangu waisha niruhusu niingie kwenye hii kazi, ndo nikaona basi acha niingie kwenye mziki moja kwa moja.
Ndio.
Kipindi yani akawa na yani ikawa hivyo. Siku nyingine akaja kuniambia eti kwamba mimi nilikuwa sijui kwamba naweza nikaandika rumba vipi, lakini nikaanza kuona kwa kwamba mama yangu ameshajiweka kama fans wa kwanza na kunipatia idea fulani fulani.
Ndio.
So nikataka nipate mbinu nyingi sana za kuweza kujua kuimba mziki tofauti tofauti, ili mradi na focus sana na
Ndio. VISTAR kama VISTAR, na nimeona kabisa kwenye umeanza tena kwenye nyimbo zako kwenye YouTube kabisa, na sasa hivi uko na nyimbo 7 nadhani, lakini haujazitolea video. Tatizo ni nini zaidi sana hadi usizitolee nyimbo zako video?
ya kulikuwa hakuna tatizo, lakini kitu ambacho naweza nikakwambia ni ulikuwa ukosefu wa nani, wa management.
Ndio. Ndio.
Management. Unajua management siku zote ni kitu ambacho kinakuaga kinapush wasanii.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ya, kulikuwa kuna management, lakini nilishukuru Mwenyezi Mungu. Kuna jamaa fulani anaitwa Anta, tupo naye hapa, ni mtu wangu sana. Aliweza kupenda kazi zangu na akataka kunimanage kwenye muziki. So moja kwa moja sikuweza kukataa, nikapenda niungane naye ili awe manager kwenye muziki wangu.
Yaani tutegemee
Hiyo ilikuwa tatizo moja ya mimi kutokuweza kutoa video kwa sababu, na tatizo nyingine ilikuwa ile ya ilikuwa si yani nilikuwa na focus sana kuimba.
Ndio. Oh.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Nilikuwa na focus sana kuimba, lakini hata kama nikifikiria kutoa video nilikuwa sifikirii kutoa video tu kwamba nikiimba huu muziki ukitoka hapa na niende kutoa video.
Mhm.
Lakini manager wangu ambaye anaitwa Anta
Ndio.
alivyoingia au alivyoanza kunimanage mpaka sasa hivi nina video moja ambayo ishamixiwa ya hiyo ngoma ambayo inaitwa Ringe.
Ndio. Yao Ringe.
Yeah.
Oh, vizuri sana.
Na video ambayo ishamixiwa, yani aliweza kumanage hiyo video na mpaka sasa hivi na itatolewa, ila hatujapanga siku gani.
Ndio.
Tuna mikakati yetu ambayo tunaipangilia kuweza kutoa hiyo video.
Mhm. Na pia sasa hivi tunaona kabisa baada ya siku 6 uliposti ngoma ambayo inaitwa Chura.
Yeah.
Chura kama chura inamaanisha nini zaidi sana? Ukisema chura, yani kila mtu anajua chura, lakini kwenye mziki unakuja na ubunifu wa kuita mziki wako Chura. Hatufahamu kama unamaanisha nini zaidi sana na unalenga nini zaidi sana. Nini ambacho kenye unalenga zaidi sana VISTAR?
Chura kama Chura, nilivyoimba Chura,
Mhm.
niliweza kutaka watu wengi waweze, kwa sababu nimeimba la sio diss eti kwamba nimemdisi mtu fulani, lakini ni kama vile naambia watu fulani fulani, unaona.
Mhm. Ndio.
Lakini nafikiri unajua kwamba Chura ni chorus.
Mhm.
Nilichukua hiyo chorus ili iende hivyo, lakini kuna message ambazo nimeweza kuwakilisha kwa watu fulani, japokuwa sio eti kwamba nimemtagi mtu fulani au nimemwambia eti kwamba hapa nimeimba kwa ajili ya wewe nini, lakini nilivyoimba Chura nilitaka watu wengi sana waweze kuelewa yale maneno ambayo niliweza kuyaimba ndani ya ile nyimbo, na waweze kujua kwamba ni kama vile mtu, yani niliimba kimisingi fulani like.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nafikiri kuna verse ambayo nilitaka kuzungumzia eti kwamba mtu ukiniona nipishe uende zako nini, lakini sio tu kwamba na yani niliimba kwa sababu ya unaona hawataki kuonana, basi unaweza ukajifunga moyo wako alafu ukampitisha mtu ambaye unamchukia kama hivyo, na yeye anavimba kama
Kimisingi fulani. Ndio. Ndio. Mhm.
unavyomvimbia. So nikafanya hiyo idea ya hiyo ya kuweza kudisi, lakini sijaweza kumdisi mtu.
Mhm.
Na nilipenda tu, niliweza kupenda beat, kaona ngoja niandike maneno ya nani, kwa sababu kuna wale mashabiki unajua wanaambia mtu tu kwamba unajua ushagazoea sana kuweza kuimba mapenzi sana.
Mhm. Ndio.
Unaona? Kila siku unaimba mapenzi, sijui napendwa naachwa nini. Jaribu kubadilisha uimbaji wako, basi wewe unaimba, usio unaimba basi mapenzi sana, uimbe nyingine ambazo watu wanaweza wakawa wana enjoy like.
Mhm.
Unajua mtu akisikia unaimba kitu fulani, kuna mtu anaweza akakienjoy ukaweza ukajua.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Kabisa.
So nikapata hiyo idea ya kuimba Chura hiyo single.
Mhm. Na pia umetuambia kwamba unatoa ngoma video kabisa ya Ringe. Ringe kama Ringe ulipenda kumaanisha nini, na pia watu wafahamu zaidi sana kitu gani ambacho unalenga zaidi sana kwa nyimbo ya Ringe, na kwa nini ikuwe Ringe ya kwanza kutolea video na zingine nyimbo haujazitolea video zaidi sana?
Nimeimba kwa ufanisi mkubwa, yani kwa kujiamini, kwa sababu ya kwanza nilivyoimba Ringe nilikuja kupata management.
Ndio. Mhm.
Unaona? So management ikanipatia idea na ikaanza kunipatia idea za unajua sometimes mimi huwa nafia sana mapenzi sana.
Ndio. Ndio.
Kiukweli hata kama nikiwa natongoza demu,
Mhm.
yani usishangae namuimbia demu, yani nilikuwa. So kuna kipindi fulani kuna demu nilikuwa naongea naye, so alikuwa anaringa, unaona?
Mhm.
So nikapata hiyo idea pia, nikaona ngoja niimbe tu hivyo, lakini sijaweza kumwambiage tu kwamba kipindi ambacho nilikuwa na wewe uliweza kunipatia idea, yani tulipokuwa tunaongea nilipata idea nyimbo kama hii, lakini idea niliweza kuitoa kwa mwanamke kipindi ambacho tuko kwenye maongezi na demu fulani ambayo nilikuwa naongea naye.
Mhm. Sasa huyo demu ushaga achana naye au vipi?
So yeah, nilivyoona hivyo ya huyo demu mimi niliweza kuachana naye.
Mhm.
Niliweza kuachana naye. Yeah. Unajua changamoto za mapenzi zinakuwaga nyingi sana.
Mhm.
Yeah, niliweza kuachana naye kwa sababu kiukweli kuna kipindi hicho kipindi hivyo mpaka nikapata hiyo idea na nikaenda kuimba.
Ndio. Ndio.
Alikuwa hataki sijui mambo ya muziki nini. Kuna wanawake wengi wanakuwaga wanamfikiria msanii yoyote ni kama vile wanamchukulia kama msanii yoyote ni player.
Ni player.
Yeah. Yani unajikuta yeye yani hakuamini kabisa kwa chochote ambacho unakifanya, kwa sababu yani ukijiita tu msanii, yani ukishajiweka kwenye ile usanii anakuona tu kwa player.
Mhm. Ndio. Usanii. Mhm. Mhm.
Ukamuelewesha kwa kwamba naimba hivi ni kama, kwa sababu sisi wanamuziki ni message fulani ambazo tunaweza kuelewa kwenye muziki.
Ndio.
Wengine wana enjoy, wengine wanafurahi sana, au wengine wanaweza kutoa mawazo kwenye muziki ambao msanii anautoa.
Mhm.
Unajua mapenzi ndio hivyo, ikaenda hivyo, lakini niliweza kutoa idea kule kwa sababu nilikuwa napenda na napendaga sana mwanamke ambaye anaringa sana. Nikaweza kuimba nikatoa hiyo idea ya ringe.
Na pia kabisa utawaambia mashabiki wako nini ambao wenyewe wanategemea, yani wategemee nini zaidi sana kutoka kwako? Wategemee tu kuendelea na audio au wategemee video inakuja soon? Yani nakupa nafasi ya kuongea na mashabiki zako.
Ya mimi nataka ni zangu, yani hii 2022, yani wasitegemee kabisa kama kutakuwa audio ambayo itaweza kuuploadiwa kwenye YouTube channel ya kwangu. Mi na uhakika 100%. Yani kila yani kitaka kutoa ngoma itakuwa natoa ngoma video, kama ni audio inaanza kuanza baada ya siku 2 video.
Ndio.
Nawaahidi kwa kwamba waweze kutegemea yani kuweza kupata, na sidhani kama itaweza kutokea mimi kuweza kuupload video tena siku moja, kwa sababu hata pia niliweza kusikia malalamiko yao, mashabiki zangu waliweza kusema eti kwamba audio zilishakuwa nyingi mpaka tunaweza yani tunajifeel kuchoka kwa ajili ya audio.
Ndio.
So hicho kitu kiliweza kunipatia picha fulani na kuweza kujua mbinu ambayo naweza nikaifanya.
Ndio.
So mbinu mojawapo ambayo niliweza kuifanya, niliweza kufanya mbinu ya kuweza kutoa video endapo nikirekodi ngoma.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Na pia tulikuwa na VISTAR kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Mkipenda kwenda angalia nyimbo zake hapa, nitaachia link hapo chini kabisa, mtaiona link na mtaenda angalia nyimbo zake. Ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri na anajituma kabisa kwenye career yake ya muziki. Na hii ilikuwa Kaka Benja TV, msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Vincent kama Vincent, tunakukaribisha tena kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Ukishatoa video utakuja tu, tutaongea mengi zaidi sana. Asante sana kwa muda wako Vincent.
Asante pia.
Asante bana.